Hakuna yule wa kuzuia baraka zako, hakuna. Baraka zako ni zako tu, hata zichelewe zitafika. Hey, muda wako wa kubarikiwa ukifika, hakuna yule wa kuzuia. Aha, Mungu akisema utatembeza gari, hakuna yule wa kuzuia. Hey, hey, muda wako wa kuinuliwa. Hapa nilipo mimi ni kwa neema yako, ulinitoa mbali, nilikuwa nimezarauliwa, ulinipa heshima ndani ya mataifa. Maisha mazuri tunayo ni kwa neema yako, manyumba mazuri tunazo ni kwa neema yako, magari mazuri tunazo ni kwa neema yako, watoto wazuri tunao ni kwa neema yako. Nitakusifu Yesu milele na milele, nitakushukuru Yesu milele na milele.
Watazamaji wapenzi wa City Cobra TV, kwa mara nyingine tena ni ile ile City Cobra TV kuwaletea vya bien. Nyeve mnafataka City Cobra TV na nyeve nyamfataka City Cobra TV. Mais City Cobra TV iko toujours pale juu kuba servir na kubaletea vya bien mu cadre ya kuba divertir nyie bote benye mnatufataka. Alors leo tuko hapa ku Rock City kama mnatazama bien, na leo City Cobra TV ilibaletea un invité spécial. Bandugu bapenzi, ni mshangao hapa Chaka, ndio maana City Cobra TV iko pale juu ya kuonesha penye biko ya kuoneshelewa. Alors reste toujours connecté, reste toujours branché na utasikia matata hapa City Cobra TV. Ni toujours General Fox ku mic na Tony le Pro derrière ma caméra, big up à toi mon directeur Bless. Acha tuanze émission yetu ya leo na invité wetu Tony le Pro. Ningekuomba ugeuzie makamera zote tano zikiwa na gérer sai sura ya invité wetu na tuanze interview ya journée ya leo. Jambo papa.
Jambo.
Kwa majina wanakuita nani?
Asante sana. Kwa majina ni Munguiko Clovis. Nimezaliwa Kongo, partie ya Rutshuru. Ndani ya familia yetu niko mtoto wa sita. Nimekomalia hapa Uganda.
Unasema unazaliwa Rutshuru na kumalia sana mu Uganda.
Ndiyo.
Sasa ulitokaka Rutshuru mu wakati gani unafika mu Uganda?
Nimetoka Rutshuru nikiwa na miaka 10, nimekomalia hapa Uganda.
Ndio. Na sasa unafanyaga kazi gani juu watu iko nakufuata sasa monde entier bajue kazi unafanyaka sasa hii dunia mzima iko kuona?
Bo, mimi niko mwimbaji wa injili gospel.
Tunasikia unaimbaka na unaimbaka gospel. Sasa ningelipenda tuelezee ulianza imba aye kivipi na ulijua kai kama uko na talent ya uimbaji?
Bo, ni wakati ambapo nilikuwa ndani ya kanisa, nilikuwa na ndani ya korale, wakati ninaimba mashabiki wanafurahi, na hiyo ikanisukuma kufanya wimbo zangu. Kwa sasa niko mwimbaji wa injili gospel.
Ndio, mimi nasikia unafanya uimbaji na ulianza depuis mdogo, ulianza imba mkorale, na mimi naweza penda utuambie ilikuwa korale gani ndio ulianzia hako na ilikuwa korale ya kanisa gani yenye ulikuwa naimbia hako, na ndio unaimba muziki ya Mungu, mema style ni za mingi, unaweza tuambia na style yenye unaimbaka kupitia injili yako?
Oh, asante sana. Mi nilianzia kwanza mkorale Sayuni ndani ya kanisa ya CEPAC. Na kwa sasa ninatumika mi peke, sasa natumika wimbo zangu. Ai.
Ndio, na njoo mwenye ulibatiziwa mCEPAC tu na njoo ukaendelesha mpaka hivi na uko mCEPAC tu. Apare muziki na kwaka tu Mkristo wa CEPAC na ama njoo mwenye ulibatiziwa na njoo uko nafanya carrière yako?
Asante sana. Nilibatizwa mCEPAC na Niko tu ndani.
Mwele mwimbaji unaimba style gani? Style kuko reggae, kuko hip hop, kuko R&B. Bon, unaimba style gani?
Ni zaidi sana naimba reggae.
Ndio, ni mzuri na mimi napenda ka reggae. Sasa nilikuwa nataka nijue ulianza imba mwakati gani? Kipaji jitokeza mwewe wakati gani? Una kwanza unaimba?
Okay, asante. Kipaji changu hiki kilianza nikiwa mtoto mdogo, kuwa na miaka 12. Ya, ndipo nilianza hii kipaji ya kuimba, nikaanzia ndani ya korale, nikaendelea na kwa sasa niko mwimbaji kipekee, naimba nyimbo za Injili gospel.
Ya, nasikia asante sana. Ile mwa ile miaka 12, nini njo vraiment ilituma unajua? Jua hauwezi lamuka tu hivi ba mnajua mimi niko mwimbaji. Nini njo ilikuinspire, ilikusisimua uanze imba?
Bo, asante. Ni kwa sababu wakati yenyewe nilienda angalia watu wanapendezwa na mawimbo ambazo nilikuwa naziimba, na ndipo sasa nikaona ni vema niendelee ili watu waokoke. Kuna wale ambao hawajapokea wokovu kwanza, wakati watasikia nyimbo zangu itawabidi kuokoka, itawabidi kumkaribia Mungu.
Sasa kitu gani halisi nilikufanya wewe ufanye carrière ya muziki ya kufanya carrière zingine zote? Kitu gani kenye wewe vraiment ilikuwa lengo lako wewe useme ufanye muziki?
Okay, asante. Ni kusema nami nijulikane kama vile waimbaji ambao walitutangulia, kama vile Rose Muhando, kama vile Butati. Asante.
Ah, ni sawa. Lakini na mu carrière yako ya muziki, nani njo mwenye unasikiaka sana maana kuinspire sana unamuonaka yeye, unasikia muziki zake na unajisikia vraiment acha na mie vraiment niimbe?
Okay.
Msanii gani?
Zaidi sana Butati, Rose Muhando.
Ndio.
Yeah.
Unaweza niambia hata ka kipande hapo kidogo kidogo tu ya Butati kwa pia ka chorus kamwa ka Butati.
Huu ni mwaka wa kuinuliwa na Mungu, huu ni mwaka wa kuenda viwango vya juu.
Ah, asante sana. Vraiment mimi naanza sikia déjà sauti inaanza kuwa inaanza nyoroka. Bon, hii muziki selon kisi unasikia kama Butati, muziki yenye unafanya. Una imbaka muziki ya batu ama we peke unafanyaka muziki yako, ama ile tunaitaka interpretation, uko na interprete muziki ya batu ama na wewe uko nafanya muziki yako wewe peke unaandika na una lancer muziki?
Okay, mi natumika mziki yangu mi peke. Hapana, sikamate ya wengine, ila mi najifanyia yangu mi peke.
Ndio. Acha nirudie kwa nyuma, ulisema uko naimba wewe peke lakini ulianzia mkorali. Nikirudia nyuma nilikuwa nataka niulize, ulitoka mkorali wa wakati gani na hivyo na mpaka uanze fanya muziki yako ya wewe peke?
Okay, asante. Nimetoka mkorale nikiwa na miaka 20 na ndipo sasa nikiendelesha sasa kuimba mi peke.
Kutoka mkorali uko na 20 miaka 20 ndio kaanza imba. Na kuna ile ilikuwa mwaka gani?
Ilikuwa ndani ya mwaka wa 2000 2018.
Ah, 2018 pale tunaona ni hapa tu juzi juzi hapa. Alors, depuis ulianza fanya carrière solo ya wewe peke, uko na titre ngapi? Donc uko na muziki ngapi zoshaka imba? Na projet ngapi zenye uko na fuatilia mkarrière ya muziki yako?
Okay, asante. Nilishaeneza album. Kwa sasa nina wimbo 10 ambazo nimezitoa, ziko audio, bado hazijafika video.
Na zile maaudio unaimba wewe peke ama kuko watu wenye ulimba nabo ma featuring ama za wewe peke tu, wewe peke kisha unafaa carrière yako wewe peke na ni wewe peke vya wewe peke tu?
Okay. Saa zimoya ninaimba na wadada ambao watanisaidia. Yeah.
Nilikuwa nauliza kuhusu miziki zako, unasema uko na titre 10 na mimi naweza penda unitajie tu matitre za moya zimoya zenye unapendaka sana wewe sa vile wewe.
Bo, asante. Kuna wimbo ambao naipenda zaidi ambao inasema hakuna yule wa kuzuia baraka zako.
Juu ya nini yayo njo napendaka sana ama kuko zingine?
Ya, kuna zingine lakini naipenda zaidi kwa sababu mtu akavumilia lazima baraka tu zinakuja, na ndio maana nami naipenda sana. Nikivumilia najua hakuna yule ambaye anapasha zuia baraka zangu, najua tu zitakuja, hata zichelewe zitafika.
Maana ni muziki ni tukisema kwa ukweli inakujengaka na kutiaka moyo, hata ukwe matatizo, hata ukwe manjala, makukosewa, una ile muziki ukisikia na kutia moyo juu inasema ujipe moyo sana sa Mungu tu atatenda, si ndio vile?
Ndio.
Ningelipenda basi utufanyie hata ka chorus mbili tu ka 30 secondes kwa ile muziki.
Hakuna yule wa kuzuia baraka zako, hakuna. Baraka zako ni zako tu, hata zichelewe zitafika.
Basi njo ile tu natuonyesha. Na ile albamu yako isha kuwa lancé ama ungaliki na ngoja umalize kufanya ma audio ma video ndio ufanye uilance?
Bo, nachunga kwanza nianze nifanye video ndipo nitafanya lancement. Yeah.
Sasa bon, tuongee kwa kweli, mcarrière ya muziki yako una kuimba gospel na uko na vision gani? Uko na vision gani ama unakuwa na espérer nini mcarrière yako ya muziki gospel?
Bo, asante. Basi ni kwa sababu nami nitangulie mbele, sa vile nijulikane, sa vile jinsi waimbaji wengine wanajulikana na wimbo hizi, na kuna yule ambaye ataifuata inamjenga na inamuleta karibu na Mungu.
Ndio, na ndio vision yako. Donc wewe una ambitionne ujulikane na utembeze injili duniani pote. Yeah. Sasa nyimbo zako unazirecordinga ku studio gani ama unakuwa na maison de production ya mamuziki zako, ni maison gani ndio nakuproduire wewe?
Bo, asante. Hizi wimbo zangu nimerekodi hapa Uganda, hapa Chibuli. Producer wangu ambaye amenitumikia ni Priest. Yeah.
Na kuzungumzia Priest tunafika pale ni ku two tracks. Ndio vile? Ni asante, ni studio ya bien iko na jina na iko na inafanyaka kazi ya mzuri. Alors nataka tuzungumzie changamoto. Changamoto zenye unakutana naka, donc mashida zenye unakutana naka no mu carrière ya muziki, juu kufanya muziki inalomba vya mingi, inalomba pesa, inalomba mashauri, inaomba kuwe na vya mingi mingi. Alors magumu gani ama changamoto gani unaweza kukutana nayo mara kwa mara kwa hii carrière yako ya muziki?
Bon, machangamoto hazo ni mingi kwa sababu niko wa mpya. Yeah, mi niko kumwanzo, ndio maana nakutana tu na changamoto sa vile pato yangu ni kidogo, pesa ni kidogo, na ndio maana naomba mashabiki ambao mnanitazama, ambao mnanisikiliza, bo, kama unasikia wimbo zangu, unasikia zinakujenga, zinakufurahisha, na wewe unapasha kunisapoti kwa sababu niko wa mpya, nakutana na shida kabisa, ningali wa mpya, pato ni kidogo.
Kia unasema ungaliki wa mpya na ungaliki natafuta kisu utasikilikana utatoka. Alors wakupenda akutafute, anaweza kutafuta namna gani? Eske uko uko déjà kwa mtandao, muziki zako zinaweza fikia kwa watu wa hii, donc wakukutafuta en soi akupate. Sa vile bengine unaingiaka déjà ku YouTube unaona, mais donc adresse yako ni mtu anaweza kupatia facilement.
Okay, asante. Ukitaka kupata mziki yangu utaenda ku channel, unaandika Dorika Panga, utapata mziki yangu na utaangalia mawimbo zangu zote hapo.
Kwa nini Dorika Panda? Na ule Dorika Panda ni nani aswa mu life yako na kitu gani asha kufanyia juu adresse, donc adresse yako ikue personne yake?
Okay, asante. Ni kwa sababu yeye ndio ananitia nguvu ndani ya kazi ya Injili. Ndio.
Ndio. Asante. Nitaka niulize Kama utanipermettre, est-ce que unakuwa kana support yoyote au bien entre parenthèses uko na manager? Juu studio kuingia hivi ni danger. Sijui kama unakuwa na bibi wanakuwa biko na kupush, biko na kutia kwa mkono, na sasa tunasema mkono, donc ma studio, ba manager ya kuorganiser ile vitu vyote kwa.
Okay, asante. Bo napashwa ipo na ndio ule Dorika Panga. Yeah, nanisaidia na nanitia nguvu saa vile.
Donc kusema Dorika Panda. Panda ndio manager wako na ndio mwenye anakusupport na ni nani wako basi? Ni nani wako juu yeye mtu kupata tu manager hivi facilement ngaliki na kuyakuya mu muziki mimi si abionaka. Alors Dorika Panda ni nani wako juu ajisikie kukusupport wewe?
Bo ule ni dadangu. Yeah, ni dadangu, na wakati ambaye aliangalia nina kipaji ya kuimba, na ndipo sasa alijisikia kunitia nguvu ili nami niendelee nitangulie mbele kama vile waimbaji wengine.
Donc ni dadako kwa mwenye anakusikia kwa anakukubali, anakubali muziki yako.
Ndio.
Donc ndio maana anatia effort yake juu na wewe upande mbele. Asante sana. Nikirudia tena nyuma, bon sasa nilikuwa nakuuliza biographie kwa vimwa venye kutuexpliquer. Alors nipenda turudie tena nyuma. Kufanya muziki inalomba vya mingi, hailombi tu pesa, lakini inalomba na kama elimu. Kutuambia hata elimu ulisoma, kama ulishia mu niveau gani juu kuandika, ulisema wewe peke unajiandikia muziki na unajifanyia, inalomba vya mingi mingi. Sijui kama unaweza kuwa na neno mbili ya kugusia kuhusu hii swali.
Okay, asante. Mi nilisoma mwaka wa 4 Kongo. Alafu nikifika huku pato ikikuwa kidogo ya kuendelesha masomo, hapo ndipo niliishia.
Nasikia masomo ulisoma quand même haiko ya kidogo, 4e des humanités, vraiment c'est déjà un pas. Alors nilikuwa nataka tena nirudie mwa hii carrière yako, uko na mwenye na kusindikiza sasa vile mwanamke, fiancé, mtoto ama ungaliki tu wazi sans mpepeo?
Okay, asante. Nina mke, nina watoto 3.
Ah bon? Sijui kama unaweza jina ya madam unaweza wasalimia tu na bapeti.
Bo, jina ya madamu ni Tushime. Yeah. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Eldadi. Ndio.
Asante. Donc uko marié, uko na 3 enfants. Batoto tatu. Bote bajo, bote ba chérie ama ni
Moja ni fille.
Ninataka sasa nijue juu unasema uko mpya hapa. Si ndio vile unasema uko mpya hapa. Alors nilikuwa nataka nijue kazi gani unafanyaka à part muziki yenye inakusaidia kulea familia.
Bo, asante. Bo, muziki ndio inanisaidia kuangali kulea familia yangu.
Donc hakuna ingine kazi unafanya kwa wewe ni muziki tu.
Ndio.
Ndio. Asante. Kwa wengine déjà bashanza vivre à travers leur musique. Alors donc cela veut dire que kipaji ya mtu njo mfuko yake na njo poshi yake. Na sisi sasa vile City Cobra TV unaweza penda tukusaidie kivipi mkarere yako ya muziki?
Nami hapo napashwa penda tu mnitie nguvu na kuniendelesha mbele ili nijulikane, na wakati yenyewe nitajulikana nitapata support.
Na sisi City Cobra ndio kazi yetu kufikishia watoto ya mama malalamiko kwenye na stahili na mtu ajuake sama kunaweza kuwa ba donateur wanaweza kufanyia un page ya carrière gospel yako. Nilitaka nijue vraiment projet zenye uko nazo. Unajua project, vision zenye unakuwa nao mkarere yako ya muziki, unapendaka maisha yako mu muziki yako. Ufanyake nini kitu mwake ni kinaweza bakia sa monument mkarere ya muziki yako, unakuwa na projet gani na muziki yako?
Bo, kariere yangu ni kusema nijenge monima ambayo hata nifariki watoto wangu watabaki tu wakinitazama na watu wote wabaki wakinikumbuka.
Mkuulizia monument ni kusema ni kitu kenye unaweza penda weye mu maisha yako mbele utoke mwa hii dunia ya Mungu Baba Yesu akuite. Donc ni kitu kenye unaweza penda na wewe kila mtu akuwa asha beneficier mu muziki yako. Donc lengo yako moyo unaweza penda mu muziki yako kwake deja ushafanya mbele utoke kwa hii dunia ya Mungu.
Okay, asante. Na Kama Mungu ananijalia naendelea mbele kama vile wengine, biche yangu ama lengo langu ni ili nami nijenge upango ambao wa mayatima ambao wataishi ndani, maana ni familia ya wayatima ambapo wayatima watalelewa pale hapo.
Ndio. Mimi nasikiaka na ni vitu vyenye mimi naonaka bana CEPAC, donc banya CEPAC ni batu banaimbaka sana na banachezaka sana. Alors mimi nataka tufanyie demonstration parce que unasema uko na kipaji, tuishi ile kipaji tena, kipaji haiko ya fasi yote, ni ya mu CEPAC. Alors papa, Papa Clovis, nataka vraiment utudemontre, utuimbie kwa zile machanson zako zile zinapendaka, zile zesa unaimbaka kila mtu anataka.
Hey, muda wako wa kubarikiwa ukifika, hakuna yule wa kuzuia. Aha, Mungu akisema utatembeza gari, hakuna yule wa kuzuia. Hey, hey, muda wako wa kuinuliwa ukifika, hakuna yule wa kuzuia. Aha, Mungu akisema utapandishwa cheo, hakuna yule wa kuzuia. Baba, hakuna yule wa kuzuia baraka zako, hakuna. Baraka zako ni za kwetu, hata zichelewe zitafika. Mokolo moko nakoyema, mokolo moko nakobina na Nzambe, mokolo moko nakoyema, mokolo moko nakobina na Nzambe, mokolo wana nakomona Ebeneze, mokolo wana nakomona Elipe Eleze, mokolo wana nakobina na baanjelu nalola mpe kopangusami mpinzoli na tata nanga. Ah, ah. Mokolo moko nakoyema, mokolo moko nakobina na Nzambe, mokolo moko nakoyema, mokolo moko nakobina na Nzambe. Hapa nilipo mimi ni kwa neema yako, ulinitoa mbali, nilikuwa nimezarauliwa, ulinipa heshima ndani ya mataifa. Maisha mazuri tunayo ni kwa neema yako, manyumba mazuri tunazo ni kwa neema yako, magari mazuri tunazo ni kwa neema yako, watoto wazuri tunao ni kwa neema yako. Nitakusifu Yesu milele na milele, nitakushukuru Yesu milele na milele.
Papa, kabisa mimi nasikia nyimbo zako naimba vraiment na upako, na mimi naweza penda hata siku moja kwenye utaimba mkanisa uniinvite na mimi nikini kuassister. Alors ningelipenda bale watu wenye bibika tufuata sasa hivi baisha kuona kama unaweza bambia neno gani bakusaidie kivipi kwa juu ya kusaidia kipaji chako na dunia mzima ipate injili kupitia muziki nyoko nafanya.
Kwanza na wasalimu katika jina la Yesu Kristo, washabiki wote ambao wananitazama na wale ambao wananisikiliza. Bo, ninawaomba kunitia nguvu. Wakati yenye unasikia wimbo hii nitie nguvu. Ukikuwa na moyo wa upendo unapasha kunisaidia na kunitia nguvu ili nami niendelee mbele na wimbo zangu zipate kuingia kwenye video.
Ningelipenda basi utuambie kama zile batu wakitaka bakutafute wanaweza kutafuta ku numero gani, namba ya simu, ama unakuwa na compte Gmail, uko na compte Facebook, uko na compte YouTube, unahitaji majina zayo, na baada ya pale unaweza salimia bandugu benye uko nao bakaribu na bambali benye biko fasi yote dunia mzima, na ikipendeza unaweza taya hata na majina zao. Karibu.
Okay, asante. Namba yangu ya simu ukitaka tuwasiliane utaniita ku namba 078 46 31 36 6. Hiyo ndio namba yangu ya simu ambayo nitatumikisha. Okay, Na nina wasalimu wale waimbaji wote ambao tunatumika pamoja ndani ya gospel ya kama vile namsalimu mwimbaji mkubwa Butati, na kusalimu sana hata Rose Muhando na kusalimu, na salimu tena Dorika Panga ambayo ule ndio ambayo ananitia nguvu ndani ya hii kazi ambayo inaitumika, na Jabu Komee nayo nakusalimu, salimike sana. Okay, asante. Ukitaka kupata wimbo zangu utafungula utaandika Dorika Panga, hapo utanipata. Niko kumtandao zote, Facebook, YouTube, fasi yote nipo, utapata wimbo zangu na utanitazama. Okay, asante sana, Mungu awabariki.
Yani na ku Facebook ukitaka kupata watandika tu Dorika Panga. Ukitaka ku YouTube ni Dorika Panga. Donc mkonti zote ukitaka kumpata uandike tu Dorika Panga. Batoto ya mama, ilikuwa City Cobra TV na leo tulikuwa na mtumishi wa Mungu anaimba gospel banamuita kwa jina la Ajua Mungu, na leo niye peke mulijionea carrière na injili kisiko na ichapa kupitia uimbaji. Alors ni hapa ndio tunatia nukta kwa kipindi yetu ya leo na kusalimu tena mtoto ya mama mwenye ulikuwa toujours pale ama unakuwaka toujours pale kila siku na kila saa kungoya tubaletee kipindi na City Cobra TV. Alors tuko naongea kwa kinywa, lakini na wewe ningelipenda uongee na vidole, vidole yako iongee kupitia clavier yako, ukilike, ukishare, ukicomment na ukisubscribe na ukipatia wenzako nao malink na malien batufate na uko nafata toujours City Cobra TV juu ya kuchapa kazi hapa kupale. Alors big up à toi mtoto ya mama mwenye uko USA, uko Londres, uko Washington, uko Congo, uko Rwanda, hata na kuzimu kama mnatusikiaka, salamu zangu zibafikie. Lakini salamu zangu tena ziko special kwa le patron de mon patron banamuita Sharifu kwenye huko sisi kwa sisi. Salamu zangu zifikie Jabless Strong, salamu zangu zifikie bandugu bakaribu mko batro, na nikianza basema sai kuko benye mimi nasemaka na bengine mimi nabasababu naanza niletea conflict. Alors nabasalimia tu nyie wote tena na respect ya Gayar, na nikisema tena tuonane kumara wengine hapa tuko City Cobra TV. Ilikuwa tena General Fox kumaike nyuma makamera, nilikuwa na Tony Le Pro. Tunasema tuonane tena kwa kipindi ifuatayo. Peace.
City Cobra TV, televizio ya kwetu.